Na mtazamaji wa vipindi vyetu ambavyo vinaendelea katika chaneli yetu, nipende kukusihi kwamba ukaribie sasa kwa siku ya leo ili kuendelea na vipindi vyetu na somo hili ambalo linaendelea la kaya na familia. Lakini pia isiwe kwako tu ambaye wewe unayetufuatilia, pengine ni mara yako ya kwanza unafungua chaneli yetu na umekutana na masomo mbalimbali. Basi nipende kukukaribisha kwa dhati kabisa upende kuifuatilia chaneli hii kwa sababu ina masomo ambayo yako katika kiuhalisia wa maisha yetu, na mkufunzi wetu mahiri kabisa ambaye anaendelea kutuletea masomo mbalimbali ambayo yanavuviwa na Roho wake Mtakatifu. Lakini pia katika chaneli yetu tupo na mwendelezo wa masomo ambayo yanahusiana na maisha yetu, lakini pia na familia. Ndio maana somo letu linaitwa Kaya na Familia. Basi ni kusii kabisa kwa leo tutakuwa na mada moja ambayo inazungumzia nyeti kabisa, ambayo inasema ya kwamba uchagueje mchumba, kwamba kijana achagueje mchumba bora, lakini pia isiwe kwa kijana tu, na binti achagueje mchumba bora. Zipo kanuni mbalimbali ambazo nahisi kwa siku ya leo tutakwenda kuziangalia, lakini pia tutaona mchumba bora yuko namna ipi, lakini pia tutaona binti anapaswa achague kijana yupi ambaye anastahili katika maisha yake kwa kufata kanuni za kibiblia na kanuni za kimungu. Lakini pia na binti pia hataona kijana yupi anafaa katika maisha yake kwa kufata maagizo ya Mungu, anasema nini katika maandiko matakatifu. Basi kwa kuanza somo letu ni kusii tufumbe macho tupate kuomba. Baba yetu Mungu Mwenyezi, jina lako litukuzwe siku ya leo. Mfalme wa amani, tunapoendelea na vipindi vyetu na masomo yetu, wewe ndiye uliyeamua na uliyependa masomo haya na mkufunzi wetu aendelee kuyatoa kwa watoto wako ambao wanahitaji mwanga katika uchaguzi wao, waishije katika maisha haya katika sekta mbalimbali. Tumekwisha kuona sekta za ndoa ambazo tayari wanandoa washakuwa wanandoa, mambo gani yanapaswa kufanya katika ndoa zao. Lakini pia leo umemtumia mkufunzi wako kuleta mada hii mbele yetu ya kwamba ni jinsi gani kijana achague mchumba aliye bora kwa kijana wa kiume na kwa kijana ambaye ni binti. Basi Mungu nakusihi uwe pamoja naye anapokuwa analeta masomo haya, umtumie kama chombo, lakini Mungu mfundishaji mkuu usimame wewe, Roho wako Mtakatifu awe pamoja naye. Lakini hata msikilizaji popote pale alipo, Mungu ninamweka mikononi mwako anapoendelea kufuatilia masomo haya. Mungu, Roho yako Mtakatifu awe ndani yake, atumie akili yake kusikiliza vyema, lakini pia asiwe msikilizaji tu, awe mtekelezaji wa haya mkufunzi wetu ambayo anayatoa. Ninasema asante kwa sababu Mungu unakuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Ni katika jina la Yesu nimeomba, amen. Basi ndugu msikilizaji na mfuatiliaji na mtazamaji wa kipindi hiki, nikukaribishe sasa uweze kuungana nasi, uweze kuungana na mkufunzi wetu kwa siku ya leo, ambapo sasa tunakwenda kuona ni jinsi gani kijana anaweza kuchagua mchumba bora, apitie kanuni zipi, apitie njia zipi, afate yapi ambayo ni mema na ni mazuri ambayo yanampendeza Mungu. Basi kwa muda huu na kwa saa huu nipende kumkaribisha mkufunzi wetu kwa ajili ya kuendelea na somo letu. Endelea kubaki na sisi, uendelee kubarikiwa.
Asante mwenyekiti wangu kwa sababu Mungu anakutumia.
Naam.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Naamini kwamba umekwisha kuwaombea wasikilizaji wetu na wafuatiliaji wetu, na mimi pia nawaombea kimoyomoyo ninapokuwa nikiendesha somo, nawaombea kimoyomoyo.
Ndiyo, ndiyo. Amina.
Mungu awabariki sana. Leo tutazungumzia mada ya kuchagua mchumba. Ni kweli watu wengi wamekuwa wakilalamika na kulia, wakipiga kelele na kujuta kwamba nilichagua vibaya. Kwa kweli nilikosea katika hili. Nimeshuhudia sehemu mwanamume akimwambia mwanamke kwamba Nilikosea kukuchagua, nisingekuchagua. Zipo sababu nyingi ambazo tutaenda kuziona na kanuni zitakazotuonesha kwamba alikosea wapi. Lakini nataka nikwambie mtazamaji, kuchagua si jambo la ajabu sana. Utaona hata mbuzi wakichagua majani wanapokuwa wamefungwa machungoni. Utaona hata watu wengi wanachagua nguo wanapokuwa sokoni. Hata wewe nadhani uliwahi kwenda hata kununua nyanya ukachagua nzuri. Kuchagua sio dhambi. Kuchagua sio dhambi. Kuchagua ni kanuni muhimu sana katika maisha, na ndio maana Mungu anasema chagua moja kati ya mawili, kupona au kufa, uzima wa milele au kupotea. Kuchagua sio dhambi, sio dhambi. Lakini nataka nikwambie kitu, huwezi ukafanikiwa usipofanya uchaguzi bora. Yaani katika uchumba ukikosea kuchagua, Waswahili wanasema imekula kwako, na haili kwako kwa masaa, inakula kwako maisha yako yote ya ndoa. Na ndiyo maana saa nyingine unakuta kuna mambo mengi yanatokea katika ndoa. Mme hataki kuongea na mke, mke hataki kuongea na mme, hata kutembea pamoja vinashindikana. Lakini kwa sababu hakuna binadamu anayejua moyo wa mwanadamu mwenzake, ni Mungu peke yake. Kanuni hii ya kwanza inatakiwa itumiwe katika maandiko matakatifu. Haijalishi dini unayosali, haijalishi nini unachokiabudu, ila unachopaswa kufanya, mtangulize Mungu katika kanuni hii. Kitabu kile cha Yeremia sura ya 20 fungu la 12, Biblia hii inaniambia neno hili ambayo ndio sasa tunaanza hapo katika kanuni yetu namba 1. Biblia inasema hivi, fungu la 12 linasema, lakini e Bwana wa majeshi, wewe wawajaribu wenye haki, waona viuno na mioyo, nijalie kuona kiasi chako juu yako, kwa maana nimekufunulia wewe neno langu. Kwa hiyo cha kwanza, mfunulie Mungu neno lako, mfunulie Mungu mawazo yako, mfunulie Mungu kile unachokiwaza na umuombe Mungu atakupatia mke bora. Lakini sambamba na hili, lazima uwe makini kwa mambo mengi ambayo tunaenda kujifunza hapa. Zipo kanuni nyingi, tutaongea kwa upande wa vijana wa kiume na vijana wa kike pia. Lakini katika ulimwengu huu watu wengi wamejiuliza. Nimewahi kuona mtu mmoja akaniambia, nimchague yupi sasa? Nikamuuliza, unawaza nini? Akaniambia hivi, ninawaza mnene, lakini nikiona wanene nao wanatamaniwa na watu wengine, nitakuwa na wivu, nitapiga watu sana. Nimtafute mwembamba? Watasema mwembamba labda ni mgonjwa. Sasa nimtafute mweusi, watasema mweusi sio mzuri. Nimtafute mweupe, watasema mweupe naye sasa naye ameanza mambo ya mitaani. Sasa nimtafute nani mimi? Mtu mmoja akaniomba ushauri kwamba nimtafute nani. Nikamuuliza swali jingine, unawazaje juu ya kuchagua? Akasema mimi nimekusudia siku ya kutaka kuoa nitaenda sokoni. Sokoni kama unavyojua masoko yale ambayo si sokoni yale masoko mengine ya kawaida, kwenye magulio. Gulio ndio linakuwa limekusanya watu wengi sana, wako mahali pale, wa kike na wa kiume, weupe na weusi, wafupi na warefu na wa namna gani. Nikamuuliza ndoto yako ni ipi? Akaniambia nataka nianze nikifika pale gulioni nitafumba macho, alafu naanza kutembea nimefumba macho, nikigongana na mtu nitafumbua, nikikuta ni mwanaume naahirisha, nafumba tena, natembea, nikigongana na mtu nikikuta ni binti, huyo huyo, awe mfupi awe mweusi awe mrefu awe wa namna gani, huyo huyo ndo nitakayeoa. Nikamuuliza, je, kama moyo wako haujampenda, labda kuna maumbile fulani ulikuwa unayataka? Akasema huyo huyo, maana maumbile alishanichanganya. Yapo maumbile ya amira, kuna maumbile ya dawa, kuna maumbile ya nini, nishashindwa kuelewa. Kwa hiyo ni bora tu nitakayemgonga ndo wa kwangu. Nikamwambia utakuwa umekosea, maana kanuni ya kuchagua ni kanuni ya mbingu, lazima uchague. Kwa hiyo tuingie kwenye kanuni zenyewe ambazo unapaswa ujifunze kwazo ili uweze kuelewa ni kipi ambacho unapaswa kukifanya wewe kijana unayetaka kuoa au unayetaka kuolewa. Tuanze kwa kijana yule wa kiume. Tuanze kwa kijana wa kiume. Wewe binti utafanyaje? Moja, unapaswa kuchagua kijana mwenye sifa ambazo zinaendana, sifa ambazo zitakufanya umpende. Sifa ambazo zitakufanya umpende. Sio unaanza kuoa, unaolewa leo alafu kesho unaogopa kutembea naye barabarani kwamba huyu bwana anatembea upande upande. Umwangalie mwenye sifa ambazo zitakufanya umpende siku zote. Kwa mfano, nitoe mfano kwangu. Kabla sijaoa mimi nilitamani kuoa mwanamke mwenye midomo midogo. Mwenye midomo midogo sana. Ndio ilikuwa sifa yangu ya kwanza ya kufanya nimpende. Na nikatamani kuoa mwanamke ambaye ni maji ya kunde. Na waliponiuliza swali kwamba kwa nini unaoa mwenye mdomo mdogo, nikasema nahisi kwamba mwenye mdomo mdogo hali sana. Alafu kama hali sana, yawezekana sio mumbea. Ni tamanio langu ambalo lilikuwa moyoni mwangu. Na sifa zingine zingine nyingi. Sasa nilitamani mke wangu wa mdomo mdogo nitembee naye, maana najua hatakuwa mumbea, atakuwa ni mstaarabu sana. Ni hisia zangu. Kwa hiyo na wewe lazima uwe na hisia za kuchagua mchumba wa kiume ambaye utampenda. Namba 2. Cha kwanza anatakiwa awe mcha Mungu. Awe mcha Mungu. Awe mcha Mungu. Usioe mwanamke ambaye sio mcha Mungu. Usiolewe na kijana ambaye siye mcha Mungu. Atakuoa ambaye siye mcha Mungu, atakutaabisha. Maneno machafu yatakuwa ndo sehemu katika vinywa vyake. Matendo machafu yatakuwa ni sehemu katika maisha yake. Kwa hiyo hatakuwa na hofu ya Mungu, atakutesa wewe binti. Mcha Mungu atapenda kuimba, atapenda kuomba, atapenda kukuombea, atapenda kukubariki pia, atapenda kukushukuru, atapenda kufanya chochote. Mcha Mungu ni kanuni namba 2. Awe mcha Mungu, awe mcha Mungu. Na wewe binti, na wewe kijana ambaye unatakiwa uchague binti, hiyo sifa na yenyewe lazima awe nayo. Awe mcha Mungu. Awe mcha Mungu. Sio mtu ambaye hajui hata hana hofu ya Mungu. Kanuni namba 3. Awe na imani moja na wewe. Awe na imani moja na wewe. Akiwa na imani moja na wewe ndipo mtakapoendana. Mfano, huyu ni Mkristo, mwingine Muislamu. Katika sala na katika maombi hamtaelewana. Maana yake nini? Huyu anaomba kwa jina la Yesu, huyu naye anaomba kwa jina la mwingine. Kwa hiyo wakati wa kuongea huyu anaongea Kiarabu, wewe unaongea Kiswahili. Ni mambo ambayo hayaendani wakati mko Afrika na mpo Tanzania hapa. Tena yawezekana katika kijiji fulani. Taratibu za imani tofauti, imani hii na imani hii zinaleta mkanganyiko. Maana huyu ameambiwa kufanya hiki, huyu naye akajifunza kufanya hiki. Kwa mfano, kuna dini fulani zinaruhusu watu kuoa wake wengi. Ni kanuni. Hata mwanamke naye akiletewa mke wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka mke wa 10, hana wasiwasi, maana amejifunza katika dini yake kwamba kuoa wanawake wengi ni wajibu wa mwanaume. Dini nyingine hairuhusu kuoa wanawake zaidi ya mungapi? Ya mmoja. Sasa mtakapoleteana mawazo kama hayo hamtaelewana. Dini zingine, kwa mfano kama dini ya Kisabato, utaiona hairuhusu watu kuja kanisani wamevaa vimini, hata majumbani wamevaa vimini, hairuhusu mambo ya kujipamba kimwili. Lakini dini zingine, uende umevaa kimini sawa, uende umevaa modo sawa, uende umevaa nini sawa. Kwa hiyo ukizichanganya hizo dini mbili hazitaendana. Kwa hiyo muwe watu wa imani ngapi? Moja. Lakini pia Ya tatu, uhakikishe mme wako asiwe mlevi. Asiwe mlevi. Asiwe mlevi. Yaani anakunywa anakuja saa 8 za usiku. Akinywa anakuja anakojoa kitandani. Akijisikia kualisha anakuja anaalisha hapo sebuleni. Unajua, ngoja nikwambie. Siku moja nikawa natembea natoka kazini usiku. Nikapita kando kando ya njia milimani, nikasikia kama kitu kinakoroma. Krrr, krrr, krrr. Mnajua wengine wanasema ni kuchana mbao. Kumbe kuna mlevi kalala. Kuna mlevi kalala. Nataka nikwambie tabia ya ulevi ilivyo mbaya na usichague mchumba wa namna hiyo. Kalala. Mimi nikahisi ni yale manyoka, yale majoka yale makubwa ambayo huwa yanakoroma usiku. Nikazoa jiwe, nikazoa na jiwe jingine, niende nikashambulia nyoka huyo, maana ni njia yangu, anaweza akaja kaniuma hata kesho. Kwenda nikafika nikakuta mtu kalala. Kuangalia namfahamu. Nikamwamsha. Fulani fulani amka, fulani fulani amka, fulani amka. Akaamka. Kuamka ananiambia, mke wangu nifunike shuka, mke wangu naomba nifunike shuka, nina baridi kwa kweli. Anahisi kwamba yuko nyumbani. Vipi ukiolewa na mtu wa namna hiyo? Kwa hiyo hakikisha asiwe mlevi. Kwa uchaguzi ni jambo la maana sana. Lakini pia jambo jingine, asiwe mzululaji. Atakapokuwa mzululaji, umbea, atashindwa kufanya mambo ya nyumbani. Kila siku ni mguu, kila siku ni mguu, kila siku ni mguu, ni mzululaji. Uzululaji una mambo mengi. Utamwona Adam, mke wake alipozurura akakutana na shetani kule Edeni. Alipokutana na shetani kule Edeni, mambo yakamharibikia. Asiwe mzululaji. Akiwa mzululaji, mambo yatamharibikia. Labda utakuwa na wivu, mtakuwa mnapigana kila siku, hata bila sababu. Ataenda kwa jirani bila sababu, ataenda kule bila sababu, ataenda kule kule, anakutana na mambo mengi, madarasa ni mengi ya mitaani, watamkengeusha, atakuja kuona haufai. Asiwe mzururaji. Unajua uzururaji huu kama tunavyoenda kuona baadaye, tutaona uzururaji ukoje. Lakini pia na awe anamheshimu na kumjali mama yake. Kijana, hapo naomba tukae vizuri. Kijana asiyemheshimu mama yake hafai kuoa au hafai kukuoa wewe ambaye unatafuta mchumba aliye safi. Sababu za msingi ni hizi. Nielewe vizuri. Ukimkuta kijana anamjali mama yake, ndipo atakapokufanya wewe, atakapokujali wewe, maana wewe ni mwanamke. Kwa hiyo mtakapoondoka nyumbani mkaenda kujenga kwenu, atakachokifanya atakuwa na mazoea ya kumjali mama yake. Unajua changamoto inakuja hivi. Naomba tuelewane vizuri. Kama tulivyoona katika somo lililopita, familia zimekuwa ni chanzo cha migogoro kwa familia za wenzao. Watu tumekuwa na kanuni ya kuzaa watoto, tunawalea, tunawatupa hapo, watajua wenyewe. Hatuelewi ya kwamba maisha ya baadaye ni ya muhimu sana kwao. Moja, unapomlea katika maadili mema na familia yake itakuwa njema. Ikiwa njema na familia yake nyingine itakuwa njema, mwisho ulimwengu mzima unakuwa mwema. Lakini sikia hatari hii. Wanandoa au wanafamilia tumezoea kuzaa watoto, alafu kwa sababu sisi hatuwataki watoto, na ndio maana watu wanazaa watoto wanatupa, wanazaa watoto wanawaterekeza, wanazaa watoto wanafanya. Hatutaki kuwa na watoto, tunakiuka mpango wa Mungu. Tunachokifanya sisi, nielewe vizuri hapo, tunachokifanya sisi ni kuwapelekea wale watu ambao wana shida ya kulea, tukidhani ya kwamba tunafanya vizuri, kumbe tunakosea. Nisikilize vizuri. Kijana wa namna hiyo aliyelelewa mitaani atamjali lini baba yake au mama yake? Ndo hizi taratibu za kukuta kijana yuko shule, ni mwanafunzi yuko shule, akiwa yuko shule anakuja kuomba hela ya daftari ya tuition na nini, kumbe anapelekea familia, alishaolewa. Hajui kanuni na taratibu za maisha, hajafundishwa na wazazi. Nataka nikwambie kitu. Watu wanaelewa ya kwamba elimu na mali vinatosha katika maisha.
Wakati maadili ni jambo la muhimu sana. Unaweza ukawa kiongozi mkubwa, lakini kama hauna maadili we ni feki. Unaweza ukawa tajiri mkubwa, kama hauna maadili we ni feki. Ukawa mwanamke mzuri na mrembo, kama hauna maadili we ni feki. Kwa hiyo wazazi tumefikia sehemu ya kutafuta elimu na mali watoto wetu wafanikiwe, lakini elewa ya kwamba ni feki. Hao ndio wanaoongoza kubeba mabegi, kuachika, ndio wanaoongoza kuleta vurugu, ndio wanaoongoza kuendesha hata kazi za serikali pasipo na maadili wala na hekima yoyote, maana hawajalelewa na wazazi. Lakini ukisema hivyo usisemi usimsomeshe mtoto, msomeshe, lakini uwe naye karibu. Tabia ya kuwa tunapeleka watoto watulelee watu wengine ni mbaya. Wewe ulizaa mwenyewe mtoto ukabeba mimba miezi 9, komaa naye umlee katika maadili ya mpasayo ili usipate laana kwa Mungu. Kwa hiyo unahisi ya kwamba utampata lini kama amelelewa na wengine? Twende vizuri. Hii ndio maana inafika sehemu watu hawajui namna ya kuendesha uchumba, maana hawajafundishwa na wazazi. Hawajui namna ya kufanya nini. Ni kukurupuana kwenye chipsi, wanaoana. Wanakurupuana barabarani kwenye magari, wanaoana. Unashangaa katoto kadogo eti nina mchumba. Wewe una mchumba wapi? Nani amekwambia ukachumbiwa wakati haujapewa taratibu za kuchumbiana? Ukikosea katika kuoa utalia milele zote. Utalia milele zote. Kwa hiyo anaposema awe anamjali mama yake, maana yake ni kwamba awe bize na kumjali mama, akipata kitenge amletee. Ukiona mwanaume hanunui hata kitenge, hanunui kiatu, hanunui mboga, kwamba leo nimepata kamshahara nikanunua hata kuku nyumbani tumle tushangilie na wazazi, alikuwa hamjali mama yake. Huyo hata kununulia hata wewe pia. Sasa hii ikoje katika sura hii? Mjini je, vipo? Na tutafanyaje wakati tunahitaji kuoa? Hii ni uchaguzi wako wewe mwenyewe. Uolewe na yeyote, mimi sikuzuii. Uolewe na uliyemchagua ukamchunguza, mimi sikuzuii. Ila ujiulize swali, kwa nini ndoa za vijijini zinadumu? Ndoa za mjini zinaongoza kuvunjika. Vijana wanapokosea kuchaguana, matatizo ndio yanaanza. Lakini pia nisikilize jambo hili. Mji wa vijana wengi kukimbilia mjini, wanaosababisha chanzo ni wazazi. Hatukufundisha watoto nyumbani maadili yaliyo bora. Kinachofanyika sasa ni kuenda mjini wakidhani kwamba kuna nafuu. Sasa akija mjini yeye afanyeje? Na ndio maana hata mtu anapoenda kuolewa au kuoa, akamtoa kijijini mchumba wake, akamleta mjini, dakika mbili amebadilika. Utamkuta tena amevaa kama ni binti au mwanamke. Umeolewa wewe ni mke wa mtu, lakini umekuja mjini, wanaita wale washamba, alafu wanaita wale wa nini, wale ambao wanazinguliwa na mji. Ndipo sasa vaa tu suruali tu chupa, tunamchola utafikiri marehemu. Utamkuta amevaa vinguo vinaishia humu, utafikiri kwamba taira. Mji unamfanya utaira, lakini hawezi kuelewa ubaya wake ni nini, maana wazazi hatukuwafundisha vizuri. Sasa ukitaka kwenda kuoa au kuolewa, usichague mchumba kwenye mji ambao hauna maadili. Cha kwanza uliza, kanuni hii usisahau, uliza kwamba hivi watu wanakujaga hapa kwenye huu mji kuomba ushauri? Wakikwambia hawaji kuomba ushauri, hata majirani hawatembelei hapa, kimbia. Tatizo lenu vijana na ninyi mnachaguana kwenye chips na mandazi na kwenye miogo, kwenye uji kule, mnapeana pipi, mnaoana. Sikiliza kwa makini sana. Ndipo utaona vijana nao wanakuja wanakuwa wavuta bangi, wavuta madawa ya kulevya. Kwa sababu gani? Na wao wanapotoka vijijini, maana wajalelewa na wazazi, eti wanatafutiwa elimu mara nini, mwisho wanafika sehemu wanaanza kuwa wajasiriamali, ule ujasiriamali feki kama atakavyoenda kujifunza somo lijalo. Wakifika mjini wanaanza kuvaa nao ni modo, suruali zinashuka chini, utafikiri zina debe la mavi huko zimening'inia, hazieleweki vizuri. Yaani suruali na wewe unatembea hivi, suruali inadedebana hivi, suruali yaani anatembea ameshabadilisha muondoko, anatembea muondoko wa bata. Huyo ni kijana ambaye ametoka kijijini amekuja mjini. Ukimuuliza anakwambia hakuna kosa, maana haelewi cha kufanya ni nini. Sasa wewe mzazi unafikiri familia ya hivyo itakuwaje?
Ndio maana saa nyingine, na kama unanisikia hapo, wewe ni baba wa mji, una watoto wa kike na wa kiume, nataka nikwambie, kama haujitambui utaona dalili kwako za malezi hafifu, malezi yasiyofaa, malezi ambayo ni feki na ni dhambi yako hivi. Utakuta we baba umevaa suruali, mama anavaa suruali, mtoto anavaa suruali tena modo na za kubana, mnatembea barabarani au huko nyumbani, mtoto anakuja amevaa suruali tena modo imebana mpaka misuli, mpaka unaona mapaja na sehemu zingine. Anakuja kwako eti kukuletea maji ya kunywa, anakuja kufanya fanyaje, umemtuma kama wale wanavuta sigara au umemtuma soda, anakuletea kwako wewe. Kweli hayo ni malezi bora? Kwa hiyo tafuta familia inayolea watoto kwa maadili yaliyo bora, wawe na elimu, lakini pia wafundishwe maisha ya kuishi na jamii. Ndio maana kuta hata pengine sisemi hili, ninatabiri kwamba baadaye kama maisha yatakuwa ni hivi, baadaye tutakuja kuwa na dunia hata yenye viongozi wasio na adabu. Maana wale wale wasomi ndio wale wale ambao wajifunzi nyumbani maadili. Hakuna serikali au hakuna mtu anaweza kufundisha maadili, maana kila mtu ana mawazo yake mwenyewe. Kwa hiyo tutafute wale ambao wanawajali mama zao. Mama zao. Kijana kama hamjali mama yake, hata kujali na wewe utalia mpaka na kusaga meno na utakoma. Lakini pia kuna hii kanuni ya 8. Usikurupuke kuoa. Ukikurupuka kuoa au kuolewa utalia milele. Alafu na pia utakapoenda kwa Mungu kwenda kumuomba mchumba aliye bora kama tulivyosoma katika Biblia, akuoneshe mambo mazuri, usimpelekee mawazo ambayo wewe umeshayafanyia kazi tayari. Ngoja nikupe kisa hiki. Siku moja akaja mtu mmoja akaniambia, nilipokuwa kiongozi sehemu fulani, akaniambia nataka mchumba, lakini sasa nimeshaomba sana simpati mchumba. Nikamuuliza mchumba wa namna gani? Akaniambia hivi, naomba Mungu anipatie mchumba mnene, mwenye tako kubwa, mweupe, afu anayetembea kwa mkogo. Nikamwambia kama Mungu unamshurutisha kukupa mtu wa namna hiyo, hata kupa, maana yeye anakujua wewe ulivyo. Ngoja niwaambie nyewe vijana ambao mnakosea kila siku. Sikia. Sikia vizuri. Wewe unaweza kaomba mchumba bikira, kwamba Mungu nipatie, afu nafumba macho, Mungu nipatie kwa kweli mchumba ambaye hajawahi kutembea na mwanaume, yani ambaye, wakati wewe sio bikira. Hivi Mungu amekuwa taira gani kukupa mchumba ambaye sio bikira, ambaye ni bikira wakati wewe sio bikira? Jiulize kwanza mwenyewe. Chagua hapo jibu sahihi. Wewe hauna bikira na sio mwaminifu, unaomba mwaminifu. Hivi inawezekana? Haiwezekani. Uwe wa kike, uwe wa kiume, kama sio mwaminifu, uelewe na Mungu atakuletea mnaofanana. Kama una tabia mbaya atakuletea mnaoendana ili kusudi mambo yaende. Mfano, huwezi kuchukua moto ukauchangamana na maji eti kwamba vitaenda. Hapana. Kama ni maji lazima yakutane na maji au yakutane na tope. Ndio sehemu yake. Kama ni moto lazima ukutane na kuni, ndio sehemu yake. Kwa hiyo Mungu hawezi akakuletea mchumba ambaye unafikiri wewe. Ngoja nikueleze kitu. Jambo liko hivi. Nikamuuliza kwa inakuwaje? Akasema mimi sasa naenda kusimama kwenye mti, nimeahidiana na Mungu atakayekuja ndio huyo huyo. Kwenda akamwambia Mungu, Mungu ni mwaminifu. Jamaa akaenda akasimama barabarani. Atakayekunisalimia tu wa kwanza ni yeye, naye Mungu hajakosea. Akaenda akamletea mwanamke mweusi, ana mdomo umepinda, hajakaa vizuri. Akaja akamsalimia wa kwanza. Jamaa akasema sio huyu bwana. Sio huyu. Huyu Mungu mimi hapana. Ndiye anayekufaa, maana Mungu anaangalia moyo. Kwa hiyo tukamshauri, ikabidi aende akamuoe. Wakaishi hadi leo, wana watoto, wanaishi kwa amani na wana maisha mazuri. Kwa hiyo hilo ni la muhimu sana. Lakini pia twende kwa upande wa pili tukaone vijana nao wafanyeje ili waweze kuchagua wachumba wa kike wazuri. Sifa zile zile zinatakiwa uzifate, ni za muhimu. Lakini pia ukitafuta mwanamke ambaye ni mtembezi, Imekula kwako. Kesho kwa mjomba, kesho kutwa kwa bibi, kesho kutwa nyingine kwa shangazi. Anawajua na ndugu hata ambao ni wale wa kujileta, anawajua wote. Umekula hasara. Na anasema asiwe anapenda mavazi ya matusi. Yaani anatembea mitaani, anatendesha dhambi. Binti unatembea umevaa nguo karibia inakuwa kama chupi. Unatendesha watu dhambi. Yaani tangu asubuhi wanayokuona wanatenda dhambi, wanatenda dhambi. Unajua maumbile yako tofauti. Maumbile ni tofauti na mawazo ni tofauti. Unatendesha watu dhambi. Mtu wa namna hiyo usimpenda, anayependa mavazi ya matusi hakuna. Lakini pia au anamjali baba yake, anamnyoshea nguo, anampigia pasi, anamfulia nguo, akimtuma anakimbia, anafanya nini? Huyo ndiye mke ambaye anaweza ukamuoa wewe akakusikiliza, maana alikuwa anamsikiliza baba yake. Lakini kitu kingine, asiwe na makundi, hasa makundi ya watu wanaomzidi umri. Sasa wewe una miaka 17, unakuwa na makundi ya watu wa miaka 40, utaongea nao nini? Ukimwona mtu wa hivyo hafai, hafai, hafai kabisa, hafai kabisa, hafai kabisa. Jana nilienda na swali. Mwenyekiti wangu jana nilienda na swali.
Naam.
Lakini kwa sababu tulikuwa na hii ya kuchagua mchumba bora, tujifunze kwanza katika Wimbo Ulio Bora sura ile ya 5, Wimbo Ulio Bora sura ya 5, na tukimaliza hapo Wimbo Ulio Bora sura ya 5, nitakuruhusu unikumbushe lile swali la jana, alafu na baada ya swali la jana ninaamini ya kwamba kama kuna swali utaniuliza, alafu baadaye tutaendelea na mambo mengine. Wimbo Ulio Bora sura ya 5 fungu lile la 9, Biblia inasema hivi: mpendwa wa namna gani ni mpendwa wako wewe uliye mzuri katika wanawake? Mpendwa wa namna gani ni mpendwa wako, hata wewe utusihi hivyo. Angalia mke au mume ambaye utamuona ni mzuri kuliko wengine wote duniani, unamheshimu kuliko wengine wote duniani. Unajua hata sisi wazazi saa zingine tufike sehemu tukubali maelezo. Mtoto tunamlea akikua akafika umri wa kujitambua, huwezi ukaendelea tena hata kumchunguza. Lakini yule atakaenda kuishi naye miaka yote mpaka kifo, yeye anamchunguza kila sehemu ambazo wewe ulishazuiliwa usifike. Kwa hiyo anapaswa amheshimu yule sana. Kwa hiyo tusipotengeneza mazingira ya kuweka vizuri, tutakuwa tumekwama. Kwa hiyo Wimbo Ulio Bora unasema wewe ni mpendwa gani ambao inaonekana kuwa kama zaidi ya wengine wote duniani, na ndicho kinachotakiwa. Uolewe na kuoa mke au mme ambaye utamuona ni mzuri kuliko wengine wote duniani. Hata mtu akuletee maneno gani kwamba bwana jamii, mume wako mimi nimemuona sio mwaminifu, waambie hivi, ni mwaminifu kuliko watu wengine wote wapi duniani. Mke wako jamani, nimemuona pale mara kaenda, mke wangu ni mwaminifu kuliko wengine wote wapi duniani. Ndipo utakapofaulu. Mpaka hapo mmenielewa ni kwa jinsi gani ambavyo uchague mchumba. Katika chaneli hii ya Mwabayanda TV, ukiifungua hivi, kule chini kuna sehemu ya kucomment, utasubscribe ili masomo yakiwa yanakuja yafike kwako moja kwa moja. Lakini sio hilo tu, utaweza kutuma maoni pale chini, ushauri, utauliza maswali, tutayafanyia kazi. Kama swali hili ambalo tunaenda kulifanyia kazi na maswali mengine ambayo tunaenda kuyafanyia kazi, na wewe pia utaweza kutoa maoni na mambo mengine juu ya uchaguzi wa mchumba na masomo mengine ambayo yanaendelea. Tunafundisha ujasiriamali, tunafundisha masuala ya ndoa na familia, na neno la Mungu pia tunafundisha na afya iliyo bora. Kwa hiyo ni na imani kwamba umenielewa na utauliza swali pale ukifungua pale kwenye channel yetu, utauliza swali pale chini, utacomment pale ili tukuone mapema, na kama kuna mambo ya ushauri tutayapokea na vitu vingine tutavifanya. Lakini pia nikukaribishe mwenyekiti, unikumbushe swali la lile ambalo liliulizwa na mpendwa wetu, alafu baadaye tutalijibu. Karibu.
Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, hayo yalikuwa ni maneno ya mkufunzi, lakini pia umeweza kusikiliza kwa kina zaidi. Ameweza kuzama kwa kina zaidi kuelezea kanuni za kuchagua mchumba aliye bora na mchumba aliye sahihi, lakini kwa kutumia ushahidi wa Biblia. Nahisi na natumaini kwamba ulikuwa unamfuatilia vyema na umeweza kuelewa, na ni matumaini yangu kwamba Ukifuatilia na ukizingatia kanuni alizozitoa, nahisi kwamba mtazeshana na mchumba ambaye utamchagua. Naam. Mpendwa wetu aliuliza swali. Swali hili linakwenda kukuweka wewe ambaye unaingia katika ndoa, linakwenda kukujengea mambo ambayo na msingi ambao unakwenda kufanya ndoa yako ikawe ya kudumu. Sikiliza, mpendwa wetu aliuliza swali ambalo liko hivi kwamba Mungu alipoiumba dunia aliumba mwanamke na mwanaume, lakini pia alipowaumba Hawa aliwakabidhi ile bustani ya Eden, na alipowakabidhi hii bustani walimkosea Mungu kwa kuwapa ule mti wa uzima wa mema na mabaya. Wao wakaenda kinyume na Mungu alivyotaka, lakini mwisho wa siku Mungu aliwaadhibu akawafukuza katika bustani ya Eden, lakini pia alipokuwa anawafukuza aliwapa adhabu. Sasa sikiliza, mkufunzi wetu, tungependa utusaidie kitu kimoja. Katika kuwafukuza pale, aliwaambia ya kwamba, alimwambia mwanamke kwamba katika maisha yako yote utazaa kwa utungu, lakini pia akamwambia na mwanaume kwamba katika maisha yako yote ardhi imelaniwa juu yako, koo utakula kwa jasho lako, koo mpaka ule lazima utoe jasho. Lakini swali limejengeka hivi, imekuwa ndivyo sivyo, ya kwamba leo tunaona mwanamke ndiye ambaye anakula kwa jasho, mwanaume anakuwa vijiweni, huku mwanamke nyumbani ndio familia inamtegemea. Na imekuwa hivi, mwanamke ndo amekuwa leo na akili kubwa ya kujua nyumbani wanakulaje, watoto wanavaaje kuliko mwanaume. Sasa hiyo imekaaje? Lakini pia ili swali lina vipengele viwili. Ili swali liko hivi, swali lingine la kipengele B kwamba wanawake kupitia hilo fungu au kupitia hayo maagizo ya Mungu wamekuwa wategezi, wakitegea wanaume wawafanyie kazi tu, wenyewe wakae tu nyumbani, kwa vile walipewa kazi ya kuzaa, basi wenyewe wazae tu. Je, hapa iko sahihi kwamba mwanamke akae tu mwanaume atafute, au mwanaume naye anataka mwanamke atafute? Ebu hii ikoje? Ebu waambie wanandoa ambao tayari wanakwenda kuingia katika ndoa wao wanatambua. Karibu mkufunzi wetu.
Asante, asante sana mwenyekiti, na tunaomba swali hili tulijibu. Kama muda wetu utaendelea kukaa vizuri, tutalifikisha mwisho. Ni kweli ilitokea, lakini nataka nikwambie, mpango wa shetani ni kuhakikisha hakuna mtu anayeziona mbingu. Hakuna mtu atakayekutana na Mungu. Nataka niseme jambo hili moja. Nilijaribu kuona kuna fomu fulani hivi nilisoma sehemu fulani katiba ya wale wapinga Kristo. Wanasema hivi, tunatakiwa kufanya mkakati wowote, na ikiwezekana katika somo lijalo hiyo katiba nitakuja, kwa sababu ni somo la kaya na familia, nitaionyesha kwenye TV ili watu waione. Inasema hivi, tutafanya kila mkakati kuhakikisha kauli ya Yesu ya kusema kwamba nitakaporudi nitawaokoa watu wangu, na nimeenda kuandalia makao mengi ili nilipo na mimi wao wawepo, iwe batili. Maana yake ni kwamba wakija, Yesu akija asikute hata mtu mmoja anayemsubiria, akute wote wameshaangamia. Maana yake ni nini? Ni mpango wa Ibilisi kuvuruga kila kitu kilichotengenezwa na Mungu. Lakini twende kwenye mpango halisia. Kweli walifanya dhambi, Mungu akawafukuza katika bustani ya Eden. Lakini elewa jambo hili, elewa jambo hili. Mwanamke kama mwanamke sio kiumbe cha mchezo. Japo watu wengine wamechukulia mambo ya kawaida kwamba ni kiumbe dhaifu. Sio kiumbe cha mchezo. Mwanamke ni kiumbe hatari. Hujanielewa vizuri, nifuatilie vizuri. Wewe mtazamaji katika historia, na wewe uliyeuliza swali, na wewe mwenyekiti wangu katika historia, umewahi kuona wapi kiumbe kingine chochote kinakutana na shetani tofauti na mwanamke?
Naam. Haijawahi tokea.
Haijawahi kutokea.
Naam.
Kilichotokea pale ni hiki. Si kwamba Adam alikuwa mfundishi mke wake, alikuwa anamfundisha ni Mungu amesema tutembee hivi, twende 1 2 3, na amesema mimi ndo kichwa. Tutakapoenda kwenye sehemu za kwa nini Mungu, kuna somo linasema kwa nini Mungu aliumba mwanamke na mwanaume, tutaona. Lakini nidadavue kidogo. Alisema mimi ndo kichwa, mimi ndo kiongozi wako. Mwanamke akataka awe ndiye kiongozi, auonje uongozi.
Auonje uongozi. Na ndio maana katika Biblia hii wanawake wengi wanapambana sana wawe viongozi wakubwa serikalini, wawe wachungaji, wawe wainjilisti, sawa hatukatai, wawe sehemu ya, yani wachukue sehemu ya mwanaume. Sasa na wanaume nao kuona ni hivyo, maana imeleta vurugu kwenye familia, wakawaacha na wao wapambane. Wakakubaliana tu kama ni kufa ni mbaya mbaya. Wewe ukipambana huko ukija itakavyokuwa ni vyovyote, nao wakakaa vijiweni. Sasa ni kitu gani kinachofanya wanaume waonekane wamesusa? Wanaume hawajasusa, isipokuwa kuna vitu ambavyo wanawake wanatakiwa wawatendee wanaume nyumbani. Kwa mfano, katika mapishi na maandalizi mengine ya kiafya, wanaume hawayapati hayo, hawayapati. Kwa hiyo wanaenda kuyatafuta mitaani. Wanaenda kutafuta mitaani. Kwa mfano, ni afadhali nile kwa mama ntilie kuliko kula nyumbani. Hujanielewa vizuri. Maana yake nini? Nikienda pale kwa mama ntilie, mama ntilie amepika chakula akaunga mboga pasipo hasira. Kwa hiyo mchuzi wake ni mzuri. Kwa hiyo mimi nikila mchuzi wa mama ntilie ambao ameupika bila hasira, tena ananipa sasa, mteja karibu, karibu tu chakula. Kama kuna chumvi ndogo nitamfokea. Ataniambia nisamehe tu, mfokee mke wako uone vita. Mboga na chakula vilivyopikwa akiwa na chuki na hasira moyoni, maana familia ameshaivuruga yeye au mume kaivuruga familia. Kesi kubwa inayotokea pale kwa sababu ulimzuia sio mjasiriamali. Mimi naita ujasiriamali feki ule wa kutembeza maembe na mapapai. Feki ule. Atakuwa na hasira, atapika chakula ambacho utakula wewe unayetafuta kila siku, utanyong'onyea mpaka utakufa mapema. Kwa hiyo ni bora wajisalimishe kwa mama ntilie na kwenye vijio vya uji na vijio vya chipsi, viepe, si na nini na mengine yote. Lakini pia kwenye swala lingine ambalo kwamba eti wakae nyumbani wakizaa, sio hilo. Katika somo la ujasiriamali ukilifuatilia somo lililotangulia na lingine ambalo liko mbele ni hili. Mwanamke anatakiwa kulinda mali za nyumbani, kuangalia mashamba ya nyumbani, mashamba ya mbali ayaangalie, mashamba ya wapi ayaangalie, vitu vilivyotengenezwa vyote vikawa mali ya familia. Mwanamke anatakiwa avijasirie. Katika ile somo la ujasiriamali linalokuja tumeliandaa vizuri kwa ajili ya kudadavua hilo ili tujue nani anapaswa kuwa mtafutaji. Kuzaa, wewe ukitaka kuzaa tu zaa. Nani amekuzuia? Zaa. Lakini uelewe kabisa kwamba kuna mpango mkubwa sana wa Ibilisi kuzivuruga familia. Kwa kweli hatuwezi kusema kwamba wasifanye kazi. Zipo kazi za mwanamke kufanya. Niulize swali, uende unalitafakari, na ikiwezekana utanijibu pale chini ya video hii, utacomment pale kwenye kucomment kuna sehemu ya kutoa maoni. Mungu alisema na tumfanye mtu asema si vyema mtu huyu awe peke yake, tumfanyie msaidizi wa kufanana naye. Hujanielewa vizuri. Tumfanyie msaidizi wa kufanana naye. Sasa msaidizi maana yake ni kusaidia kile kilichopo. Anapoenda kutafuta, kama unataka kuliona hili, angalia wanaotafuta, wanatafuta mengine. Sisemi kwamba nina wivu, hapana. Naenda lina somo lake hili, ndio maana naligusa juu juu kidogo. Lina somo lake. Wanawake wanaojidai kuwa wajasiriamali, mimi nauita ujasiriamali feki huo, kuna somo lake nadhani litafuata baada ya hili. Utaona kwa nini nakuwa hivi. Kwa hiyo mwenyekiti wangu, hawajasema tusizae, lakini wanawake wanaongoza sana kuvuruga familia kwa sababu wao wana kipaumbele sana kwa Ibilisi.
Naam.
Ukitaka kuona vizuri hili utalikuta kwamba katika maisha hata makanisani wenye idadi kubwa nyingi ni wanawake. Ipo sababu, si bahati mbaya kuja kanisani, hata misikitini na sehemu zingine zote. Kwenye mikutano wanawake wanakuwa kipaumbele. Ukienda sehemu nyingi ambazo zina vitu kama hivyo, wanawake wanakuwa kipaumbele. Ukienda kwenye hata wewe ukienda ukafungua redio na TV yako, kaangalia kwenye miziki ile inayoimba kule, wasanii wanaoimba, na wao waliona hapa ndipo pa kufanyia kazi, wako vizuri, ngoja wawatumikishe. Wanawake ndio wana vipaumbele kukata viuno na kufurahisha watu. Nenda kwenye makasino, wanawake ndo wana kipaumbele cha kuvaa uchi na kuchezea watu na kuwakatikia viuno. Wanawake ni wajasiri, wanawake ni wana mapinduzi kwa namna moja au nyingine. Wanaweza kupindua maisha ya binadamu na wakaipindua dunia nzima usipoangalia vizuri. Nadhani nimekujibu.
Naam.
Ehe.
Na basi turudi kwenye mada yetu ambayo ilikuwa inasema uchaguzi wa mchumba. Hapa pia nahisi kwamba watu wana maswali. Sasa kuna swali kwamba limejengeka huwa kwenye mitazamo ya watu, pengine huwa wanatamani wajue nini ukifanyike baada ya hili jambo kutokea, ya kwamba umechagua mchumba wako ukawa umempeleka kwa wazazi wako, baba na mama, na Biblia inasema kwamba tuwaheshimu baba yetu na mama zetu. Sasa umepeleka pale mchumba wako ambaye wewe mwenyewe umemchagua, pengine kwa kanuni ambazo mkufunzi wetu leo umezisema, lakini umefika pale nyumbani wazazi wako wamemkataa mchumba wako, ila wao kuna mchumba tayari walishakuandalia. Pengine wewe unaishi mkoa mwingine na wazazi wako wanaishi mkoa mwingine. Sasa katika kile kijiji wale wanachoishi wazazi wako, kuna mwanamke pale wamemuona, wamempenda. Sasa wanataka kijana wao amuoe, lakini sasa wewe kijana au binti umekuja na mchumba wako, umewaletea wazazi wako na wamemkataa. Hivi hapo utafanya nini? Hebu mkufunzi wetu tuambie.
Asante. Asante. Katika swala la kuoa ni marufuku kijana yeyote kwenda kutaka kuoa bila kutoa taarifa nyumbani. Ndio hili la kutoana wanawake kwenye vijio vya chips kama tulivyosema mwanzo, na kwenye uji, kwenye mabembele jojo kule, unatoa mwanamke unaleta nyumbani. Mwanamke watamkataa pale watakapomuona amekuja amevaa modo, anakuja amevaa vitu ambavyo sio vyenyewe. Au wazazi ninawashukuru sana kama wana akili ya hivyo. Lakini pia wazazi wa namna hiyo na wenyewe wana matatizo. Wanaweza wakakutafutia mchumba. Ngoja nikwambie, nimewahi kuliona hili sehemu. Kwa hiyo kama tulivyosema, wazazi na wenyewe kuna muda mwingine wanakosea. Yule mtu alikuwa na awala yake, awala alikuwa na binti. Sasa baada ya kuona huyu hawezi kumuoa, ikabidi atafute binti ampe kijana wake. Kwa hiyo kama wanafanya kwa makusudi hayo ni dhambi na haitakiwi. Haitakiwi. Lakini wazazi wako vizuri kukutafutia mchumba aliye mzuri, maana wanazijua familia. Kuna familia zingine, kwa mfano tukiuliza watu wa kale wanasema kwamba kuna familia zinaumwa magonjwa, hawazai watoto, hazina uzazi, ni wazembe, hawajui kulima, hawajui kufanya nini. Familia zilikuwa zinawakataa watu wa namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaleta sharobaro, unamleta nyumbani ambaye hata mheshimu hata baba. Ngoja nikupe mfano. Umewangala mke kiriki kiriki kiriki, mara umechagua mwenye tako kubwa, akaja linacheza hivi, linacheza linacheza mpaka nyumbani, akafika wana hapa nakupeleka kwa wazazi wangu, hapa ndo nyumbani. Sawa sawa kabisa, yani kama ni nyumbani, sawa. Amefika hata kumsalimia baba kwa heshima, akapiga magoti hamna, anambia shikamo baba, shikamo mama. Huyo mkulima huyo. Mara nenda kalete maji. Yani anashika vitu hivi, anafanya hivi. Kwa nini wasimkatae? Kwa wazazi wenye akili lazima wamkatae. Maana kanuni unatakiwa wewe uwaulize nyumbani. Watakuuliza vigezo na masharti. Unataka kuoa, una nini? Umri unaofikia ni 1 2 3, watakushauri. Kwa hiyo watoto ambao hawajalelewa nyumbani watayafanya hayo, maana hawana washauri. Hawana washauri. Kwa hiyo wazazi wanaweza wakawa wanafanya vizuri, maana kuna kitu wamekiona mbele. Kwa hiyo kijana unatakiwa ufanye kitu kwa kuwauliza wazazi. Ndio maana nimesema kukurupua mke huko kuleta bila taarifa na bila kuomba ushauri kwa wazazi ni kosa na ni marufuku. Uliza wazazi wakushauri. Hata kama uko Marekani wakushauri, hata kama uko wapi wakushauri. Wameona mengi kuliko wewe. Na wazazi nao wanaotafutia watoto wao wachumba na wanawake ambao wanawapenda wao kwa sababu wanafanya nao uchawi na mambo mengine. Kwa hiyo utakuta wanampa mtoto wake mchawi, anampa nani mwasherati, anampa nini. Kama wanafanya hivyo wakome kabisa, ila wawatafutie wanawake.